Kaifiyatul iqama, kaifia za kukimu pia. Warada lil iqama, imepokelewa kukimu kaifiyatun thalathu, pia kuna kaifia tatu za kukimu. Kama adhana tumeona ziko za aina ngapi? Tatu, na iqama ziko za aina tatu. Wa hiya awalan, ya kwanza tarbi'u takbiri. Hii shekhe hujaiona hapo. Takbira nne hii wanaikimu watu wa al-ibadhi. Ibadhi ikama yao haina tofauti na nini? Na adhana. Usije ukaja ukaka kwa sababu unzoya hika ukankuvae, japo nao wana hiyo hiyo ukankuvae ya nne nao ndio hiyo hiyo tupo Ukenda ukasema bwana hii umpata wapi? Ina ushahidi ile nayo. Takbira ngapi? Nne. Kama vile unaadhini tu, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, tupo nne takbira. Ni kama si adhana hiyo Tarbii takbir, takbira nne al-awwal za kwanza, ma'a tathniyati jami'i kalimatiha, pamoja na kufanya mbili mbili maneno yake yote yaliyobakia mbili mbili. Kwa hiyo ni Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, ashhadu an la ilaha illa Allah, ashhadu an la ilaha illa Allah, ashhadu anna Muhammadar rasulullah, ashhadu anna Muhammadar rasulullah, hayya ala salah, hayya ala salah, hayya ala falah, hayya ala falah, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illa. Kama kule kwenye kuadhini ile ile adhana ndio ikama ile ya mwanzo ambapo tulisoma ina maneno mangapi? 15. Ikama hiyo ukiisikia, sikushai kuisikia, lakini waisikia kwenye ibada tu, sikumpotea njia unkwenda kuswali swala kwenye ibada ndio waisikia hiyo. Lakini misikiti hii ya kwetu hii hujaisikia hapo, haijakimiwa hapo toka uzaliwe na mie nzaliwe, hatujakimupo hiyo. Na njoo siku moja ukimu watu ukimaliza watakimu nyingine ya kwao. Tupo. Ndio yule kijana wangu alikimu, aliambiwa akimu akakimu kama hiyo. Watu wakamwambia shehe, nakwambia ukimu unatuadhinia bwana. Watu wakakimu kama nyingine pale pale, alafu akapiga madongo tena mwishoni. Nikaambiwa hakimu anasoma adhana bwana. Hii ni ikama pia na imethibiti kabisa. Maada alkalimatu alakhira Ukitoa lile neno la mwisho ni la ilaha illallah, lile haliendi mara mbili, ni moja kama ile adhana iliyopita nyuma. Ehe, kwa ushahidi gani? Anasema li hadithi Abi Mahdhura, wa hadithi ya Abi Mahdhura anasema anna nabiy sallallahu alaihi wasallam, kwamba mtume rehema na yake allamahu al-iqamata, alimfundisha iqama kukimu 17 kalima. Kumbe inakuwa ni 17 Ni maneno mangapi? 17, sio 13, 17 kalima, ni maneno 17. Tuyahesabu Hii hapa ipo Allahu akbar arba'a hizo ni nne. Kwa hiyo Allahu akbar, Allahu akbar, ashhadu an la ilaha Allahu akbar, Allahu akbar, sawa. Allahu akbar, Allahu akbar, nne tupo. Alafu ashhadu an la ilaha illa Allah marataini, mara mbili Turejea tena, ashhadu an la ilaha illa Allah, ashhadu anna Muhammadar rasulullah marataini nayo Ashhadu anna Muhammadar rasulullah, hayya ala salah marataini nayo, hayya ala salah, sawa. Hayya ala alfalah marataini, hayya ala alfalah, tupo. Qad qamatis salah, qad qamatis salah, tupo. Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illa Allah. Kumi na ngapi? Mimi hesabu sikuipata uzuri. Tunakuja Allahu akbar, Allahu akbar, ashhad narudia tena Allahu akbar, Allahu akbar, hizo mbili Allahu akbar, Allahu akbar, nne. Ashhadu an la ilaha illa Allah, ashhadu an la ilaha illa Allah, ashhadu anna Muhammadar rasulullah, ashhadu anna Muhammadar rasulullah, hayya ala salah, hayya ala salah, hayya ala alfalah, hayya ala alfalah, Allahu akbar, Allahu akbar. La sikuitia hii Hii nimeacha kutia Kad qamat as-salah, nimeruka Allahu akbar, kumbe kad qamat kwanza Narudia tena.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, ashhadu an la ilaha illa Allah, ashhadu an la ilaha illa Allah, ashhadu anna Muhammadar rasulullah, ashhadu anna Muhammadar rasulullah, hayya ala salah, hayya ala salah, hayya ala al-falah, hayya ala al-falah, qad qamat as-salah, qad qamat as-salah, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha. 17 kamili eh? Sawa. Ikama hiyo. Kwa siku moja moja tukimuni kibuni, maana kama hapa ndio mfano msikitini, kama hapa ikama inakuwa haipigi sana, yuko watu wakaisikia, si ndio? Umu basi hata siku moja yeye msipigwe pigwe jamani, alafu tunasema sio watu sunna, sio? Sunna ikoje? Sunna habovu sio? Shehe Mula upo? Tena hata msikitini tunasema bwana sisi tunatetea sunna tunakwenda na, si ndio? Uzikuti hizo. Sunna hiyo ibadhi ndio anaitetea peke yao. Wako vibaya sana kutokana na hiyo. Hiyo nao hawaiachi hiyo. Hiyo ndio walionayo peke yake na wao. Ikama yao. Thaniyan, ikama ya pili, tathniyatu takbira la awwal. Kuzifanya mbili takbira za kwanza, wal akhira, na kule mwisho takbira mbili. Takbira mwanzo mbili na mwisho mbili. Sawa? Tathniyatu takbira al awwal, kuzifanya mbili takbira za kwanza, wal akhira, na mwishoni mbili. Wakad kamata sala, na hii kad kamata sala mbili eh? Tupo. Halafu wa ifradu sairi kalimatiha, halafu maneno yake yote moja moja. Hii ndio tulizoea sisi. Tupo eh? Ndio kaukankuvae yetu. Fayakunu adaduha, kwa itakuwa idadi yake ya maneno yake ni ihda asharata kalima, ni maneno 11. Wa fi hadithi Abdullah bin Zaidi al-mutaqaddim, na katika hadithi ya Abdullah bin Zaidi iliyotangulia, thumma taqulu, alisema kisha utasema hivi, akafundisha kama idha aqamta, utasema utakapokimu, Allahu akbar, Allahu akbar, sawa, mbili hizo eh? Ashhadu an la ilaha illa Allah, ashhadu anna Muhammadar rasulullah, moja moja eh? Hayya ala sala, hayya ala sala, tupo. Hayya ala moja moja, kosea. Narudia tena. Takbira mbili mwanzoni na mwishoni. Kulikobakia ni moja nini, mwanzoni na mwishoni, ila na kadikamati sala ndio mbili eh? Yani mbili mbili ni takbira za mwanzo na mwisho, na kadikamati sala zilizobakia ni moja moja. Kwa hiyo Allahu akbar, Allahu akbar, ashhadu an la ilaha illa Allah, ashhadu an la ilaha illa Allah, ashhadu anna Muhammadar rasulullah. Eh? Nimetamka mbili? Do. Haya, tunakwenda. Allahu akbar, Allahu akbar, ashhadu an la ilaha illa Allah, ashhadu anna Muhammadar rasulullah, ndio eh? Hayya ala sala, hayya ala al-falah, qad qamat as-sala, qad qamat as-sala. Sawa eh? Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illa Allah. 11. Hii ndio tunayoikimu sisi. Kiambua kimu ndio unakimu hiyo. Ndio kaukankuvae hiyo yetu. Sawa eh? Ikichakaa twaifua, twaianika, twavaa tena hiyo hiyo. Kumbe tunazo nyingi, hii ikiwa haijakauka tukavaa nyingine isichakae. Tunakwenda. Naam. Thalithan, ya tatu, hadhihi alkayfiyatu kasabiqatiha, yani kaifia hii ni kama hii iliyotangulia, maada kalimatu, ukitoa tu neno kad qamat as-sala fiha la tuthanna, neno hilo halifanywi mara mbili. Ni hii iliyopita, kama iliyopita, ukitoa kalimatu gani? Kad qamat sala, hili la tuthanna, halifanywi muthanna, yani halifanywi mara mbili, mara moja. Sawa eh? Kad qamat sala unakwenda mbele. Tupo. La tuthanna, halifanywi mara mbili. Bal tuqalu maratan wahida, bali linasema mara moja tu. Kwa maana hiyo fayakunu adaduha, itakuwa idadi ya ikama hii 10 kalimat, maneno 10 tu. Wa bihadhi alkayfia, na kaifia hii akhadha Maliku, ndiyo aliyoichukua Imam Maliki. Kwa nini?
Liannaha, kwa sababu ikama hii amalu ahlul Madina, ndiyo kitendo cha watu wa Madina. Watu wa Madina wao hii ndio ikama yao na ndio walioipokea kwa. Na Imam Maliki ni katika imamu Darul Hijra, ni katika maimamu wa Madina. Illa isipokuwa anna Ibn al-Qayyim, hakika mwana wa chuoni Ibn al-Qayyim qala, amesema lam yasiha rasulillah, amesema kwamba haikusihi kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ifirada kalimatu, kufanya moja moja kalimatu, hili neno kad qamat salatu albatta, hata siku moja. Ibn al-Qayyim akasema hivyo yeye kwamba hii ikama ya kad qamat sala mara moja, yeye anasema haikupokelewa kutoka kwa Mtume albatta, hata siku moja. Wakala Ibn Abd al-Barri, na akasema mwanachuoni Ibn Abd al-Barri, hiya muthannatu, asema akad qamat sala inafanywa mara mbili, ala kulli hali, kwa hali yoyote. Ikama ya maneno 10 Si tushaijua hii kama ile ile kad qamati moja Allahu akbar, Allahu akbar, ashhadu an la ilaha illa Allah, ashhadu anna Muhammadar rasulullah, hayya ala sala, hayya ala al-falah, qad qamat as-sala, Allahu akbar, la ilaha na mwisho mbili Sawa. Allahu akbar, Allahu akbar, ashhadu an la ilaha illa Allah, ashhadu anna Muhammadar rasulullah, hayya ala salah, hayya ala al-falah, qad qamat as-salah, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illa Allah. 10. Hiyo sampuli ya tatu. Tuko pamoja eh? Tushasoma kuadhini na kukimu. Sasa nambari 7, adhikru inda al-adhan, adhkari inda al-adhana, mbele ya adhana, kwa maana ukimaliza kuadhini kuna adhkari inda, mbele pale ya adhana, sio huku khalfa al-adhan. Yustahabu, inasuniwa, inapendezeshwa, liman yasmaa almuadhin, kwa yoyote atakayemsikia muadhini, basi inapendezeshwa an yaltazima dhikra al-ati, akamatane na dhikri ifuatayo, yule asikia adhana. Kwanza, yakulu mithla ma yakulu almuadhin, aseme kama anavyosema muadhini, Allahu akbar Allah, na Allahu akbar Allah, ila wewe usije ukapigalia mayowe ehe, ikawa tena kuna waadhini wengi, kama anavyosema muadhini. Illa fi hayya alatain, isipokuwa kwenye zile hayya ala mbili, kwenye hayya ala sala na hayya ala falah, nawe huitikii vile vile, useme vile vile a, lakini kulikobakia unamuiga yeye, isipokuwa kwenye zile hayya ala taini husemi, yakisema hayya ala sala na huje ukasema hayya ala sala a. Fa innahu yaqul, anatakiwa aseme ukba kulli kalima, mwisho wa kila neno katika hayya ala sala na hayya ala falah. Akisema hayya ala sala hayya ala falah, akimaliza wewe unataka useme la haula wala quwwata illa billah, yani hakuna ujanja wala nguvu ya kwenda kwenye taa, ila ujanja na nguvu inatoka kwa Allah kuwafikisha. Anasema fa an Abi Sa'id al-Khudri, ushahidi wa haya imepokelewa kutoka kwa Abi Sa'id al-Khudri radhiyallahu anhu, anna an-nabiy sallallahu alaihi wasallam qala, kwamba mtume rehma na amani amesema, idha sami'tumun nidaa, mutakaposikia muadhini, faqulu, semeni, mithla ma yaqulu, kama anavyosema almuadhin, muadhini. Hadithi hii rawahu aljamaa, imepokewa na makundi la maulama wa hadithi hiyo moja. Ya pili, wa an Umar, kutoka Sayyidina Umar, anna an-nabiy sallallahu alaihi wasallam qala, kama mtume kasema, idha qala almuadhdhin Allahu akbar Allahu akbar, akisema muadhini Allahu akbar Allahu akbar, faqala ahadukum, akasema mmoja wenu yeye Allahu akbar Allahu akbar. Thumma qala, kisha muadhini akasema ashhadu an la ilaha illa Allah. Qala, na muitikia naye akasema ashhadu an la ilaha illa Allah. Thumma qala, kisha muadhini akasema ashhadu anna Muhammadar rasulullah. Qala, na yeye akaitikia ashhadu anna Muhammadar rasulullah. Thumma qala, kisha muadhini akasema hayya ala salah, njoni kwenye sala Qala, na yeye akaitikia la haula wala quwwata illa billah, hakuna ujanja wala nguvu ila zinapatikana kwa Allah. Thumma qala, kisha akisema hayya ala alfalah, njoni katika mafanikio. Qala, yeye akaitikia la haula wala quwwata illa billah. Thumma qala, kisha muadhini akasema Allahu akbar Allahu akbar. Qala, naye akasema Allahu akbar Allah. Hapo unamuiga kama kawaida.
Tupo eh? Thumma qala, kisha muadhini akisema la ilaha illa Allah, qala, naye atikia vile vile la ilaha illa Allah, lakini min qalbihi. Hayo yote muitikiaji ayaseme wapi? Moyoni, asije akachukua bomba naye akaitikia. Hadithi rawa Muslim, imepokewa na Muslim wa Abu Daud na Abu Daud.